Karibu sana ndugu yangu. Kwanza jisikie kama uko nyumbani kabisa. Sawa bwana. Lakini kitu ambacho nataka nikueleze. This is new generation. Hii ni jamii mpya kabisa na ni uzao mpya. Hivyo kwa haya mavazi yako hakuna mtu yoyote kabisa ataendana na wewe. Na isitoshe utakuwa umenipa mimi changamoto kubwa sana. Sasa ninachokuomba, hiki ni chumba changu. Kwa kuanzia leo haya yatakuwa makazi yako hapa. Hivyo jisikie kama uko nyumbani kabisa. Na kuhusu utaratibu hapa inabidi uvae mavazi kama haya ili uweze kuendana na jamii ya hapa. Sawa bwana? Yes, kwa hiyo mimi nafikiri hata haya mambo itabidi uyaache kabisa ili uweze kuendana na watu wa hapa. Si unaona jinsi nilivyo mimi? Sawa ndugu yangu?
Sawa.
Okay, karibu sana.
Mwenyekiti, ina maana hujui matatizo yanaendelea katika kitongoji chako. Tumekuwa wahanga wakubwa sana na swala ambalo linaendelea sasa hivi. Huyu binti Masaka amekuwa gumzo katika kijiji chako. Anatufanyia mambo ya ajabu usiku, ni mwanga. Nimekuja kushtaki kwako kwa sababu naogopa kuchukua sheria mkononi. Lakini panapoelekea itanibidi nifanye hivyo. Ina maana wewe usichokijua ni nini mpaka mnakalia kimya hili swala?
Serikali ya nini uchawi ndugu yangu?
Nisikize nikwambie mwenyekiti. Usijitoe ufahamu. Sisi mpaka tumekupigia kura, tumekuchagua kuwa mwenyekiti, tunamaanisha kwamba ni mtu ambaye unajiheshimu na unajielewa. Wewe si ndio serikali? Wewe hujui kuhusu wanga, hujui kuhusu wachawi.
Ni kweli ndugu yangu unachozungumza. Haya mambo yapo na kesi nyingi kweli tunazipokea, lakini sasa serikali haiamini hilo. Kama ingekuwa inaamini hilo, mbona ingekuwa ishafanyiwa kazi?
Unasemaje?
Serikali itambui uchawi.
Serikali itambui uchawi? Wewe si ndio serikali? Na kila siku tunaangalia mipira, watu wanapiga mipira vizuri, lakini inapaa juu. Ni maana ni nini? Si ushirikina huo? Tunaangalia wasanii wakubwa kina Chino, mtu kaanza juzi tu, leo ana magari ana manini, si ushirikina huo? Nisikilize nikwambie mwenyekiti, kuna vitu ambavyo vifahamu, naamini kwamba unavifahamu, ila unafanya makusudi. Masaka ni mwanga na hilo inaeleweka. Sasa patapoelekea tutamchoma kisu kweupe.
Mbona kuita muda wote hutaki kunielewa? Okay. Jina langu naitwa Rukamba mwana wa Ruhigira. Nimevutiwa na wewe toka nilivyokuona tu pale dukani. Kiukweli wewe mwanamke mzuri sana. Umefanana na mwanamke ambaye namuona kwenye ndoto zangu wa kuwa mke wangu.
Nasemaje wewe?
Siwe mgeni hapa. Hivyo unapata wapi ujasiri wa kunitongoza mimi?
Mvuto wako tu umenipa ujasiri wa kuzungumza kitu hiki. Kiukweli nimekupenda sana. Naomba unipe nafasi. Unaitwa nani?
Sikiliza nikwambie, jina langu mimi halitakusaidia chochote kile. Tena kaka, naomba samahani, usinitie majaribuni.
Sikilize dada.
Usimfuate yule. Wewe fanya kwamba wewe unafanya kitu gani, usiangalie yule kafanya kitu gani. Simenielewa?
Sikiza nikwambie mwenyekiti, yule binti akirudia tena kuja kwangu namdidimiza visu mwenyewe, alafu nione pua yako inakuja kwangu. Wewe si mwenyekiti, nitakujulisha.
Hata Allah Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe halipendi hivyo. Kashazungumza hata katika vitabu kwamba katika madhambi saba ambayo yanakuangamiza basi mojawapo ndio la kuua. Sasa ukifanya hivi basi jiandalie na wewe kuna moto mbele ya Mungu. Lakini ndugu yangu mimi nakwambia Utawazea jela.
ndio nimekushakuelekeza.
Oh, haya.
Hivi kaka, mbona msumbufu?
Unakosea sana unaponidharau kiasi hicho. Mwenzio na jambo nataka kuzungumza na wewe la msingi. Naomba unielewe. Alafu naomba nikwambie, ukinipa nafasi sitoruhusu chozi lako liguse mchanga kabisa.
Hivyo kaka, mbona sio muelewa?
Nimekupenda. Unajua wewe ni mwanamke mzuri sana. Sikia.
Samahani.
Kwani vipi?
Yule ni Masaka, binti Kigoli wa kijiji hichi, mwenye laana ya Wakuru.
Umesema mwenye laana ya Wakuru?
Halafu mbona wewe mtanashati sana? Ina maana wasichana wote katika huu mtaa hujaona? Kama mazuri vile. Wewe nengeneka tu. Labda nikwambie kitu. Kinyesi hakina mwiba, lakini ukikanyaga tu lazima uchechemee. Yaani mume wangu hayo mashati unayapenda. Unajua mtu anasema unayo hilo hilo moja.
Sasa mpaka mtu aseme nalo hili moja, ina maana wao hawezi kutofautisha rangi. Si rangi zinatofautiana tu kidogo.
Sasa unajua, lakini mimi napenda maana yaani ndio yananichanganya.
Haya bwana.
Mgeni wako wa moto.
Unamaanisha nini unaposema kachangamka kila mtu?
Yaani mtaa ameuzoea. Kila kona ya mtaa anaijua. Yaani leo katika pita pita zangu napita hivi mida jioni na kuna sehemu kuna kwenye kona hivi kambananisha Masaka.
Masaka huyu yule najua mimi?
Huyo huyo Masaka binti Kigoli wa huu mtaa.
Inawezekanaje mkutana na Masaka?
Sasa unauliza tena? Yule binti ana nguvu za ziada na ndio maana akamvuta kaenda. Ila mimi nataka kukwambia, ongea naye bwana. Atapotea yule, utampoteza. Oho.
Sasa kwa hili naomba na unisaidie.
Mimi nimeshaongea naye pale nilipofika, kama sijamwacha, nimemkamatia mkono vuu. Unajua kama kishada nimemtoa shu.
Ehe, ikawaje?
Nikamwambia, sasa sio kama atakuwa amenielewa. Kazi ni kwake. Sasa mimi nimeona nikwambie na wewe ile ni ndugu yako. Ongea naye utampoteza, anapotea. Yaani atapotea kabisa yule ndugu yako. Nadhani unaelewa. Tabia za Masaka unazijua vizuri tu. Utampoteza.
Okay, sawa. Na sasa hivi yuko ndani.
Masaka!
Karibu. Kuna muda nilimwona alikuwa hapo nje hapo.
Lukamba. Lukamba.
Sasa na wewe ndio unakumbuka tena kumbe mimi nilishaongea mwite tu bwana. Ndio unasema unakumbuka tena?
Lazima tuhakikishe usalama wa yule ni mgeni, usalama wake.
Sasa usikurupuke hivyo. Kwani anakimbia na hapo ni nyumbani utaongea naye tu.
Masaka! Masaka!
Kaka jamani, utakuja kunivunjia geti.
Hivyo dada una aibu? Unashtuka nini? Hujui ulichokifanya usiku?
Kaka kwanza subiri. Hivi unaongelea kuhusu nini?
Hujui ulichokifanya usiku?
Sasa ningejua ningekuuliza.
Nazungumzia uchawi.
Oh, oh, oh. Yeah.
Yeah, boy, extra.
Naiona Afrika yetu sio kama ile ya jana. Afrika yetu inasonga mbele. Naiona Tanzania yetu sio kama ile ya jana. Tanzania yetu inasonga mbele.
Kuna waasisi walopambana ukombozi kupatikana, bara letu tukajitawala, imara walisimama, uhuru kupatikana, bara letu tunasimama.